Siku tatu zilizopita, rapa na mwanamuziki kutokea nchini Marekani Bibi Lizzo aliandika kupitia Instagram account yake na kusema ya kwamba ana quit music kwa zile sababu ambazo aliziorodhesha. Moja kati ya sababu ambazo alizitaja ni kusema ya kwamba yeye alikuja kwenye ulimwengu kwa lengo la kufanya muziki ili kuifanya iwe sehemu nzuri, lakini the way ambavyo amekuwa akiandamwa na watu na kusemwa kutokana na muonekano wake imemfanya kwamba amechoka sana kufanya hilo swala na finally ameamua kuquit masuala mazima ya muziki. So ujumbe wake ulikuwa unasomeka hivi. Anasema kwamba I'm getting tired of putting up with being dragged by everyone in my life and on the internet. All I want is to make music and make people happy and help the world be a little better than how I found it. Anasema, but I'm starting to feel like the world doesn't want me in it. Anasema pia, I'm constantly up against lies being told about me for clout and views. Anasema, being burnt of a joke every single time because of how I look. Na anaendelea kusema kwamba my character being picked apart by people who don't know me and disrespecting my name. I didn't sign up for this shit. I quit. So alisema kwamba ana quit masuala mazima ya muziki kwa sababu hicho sio kitu ambacho alisign. Kwanza amechoka kwa sababu alichokuja kukifanya ni kufanya dunia iwe sehemu nzuri kiasi fulani. Ameona kama dunia haimtaki kufanya kile kitu. Amechoka watu kutumia jina lake kwa ajili ya kupata kiki na kutrend. Amechoka watu kumzungumzia kama vile wanamjua wakati hawamjui hata kidogo. Lakini pia amechoka kutukanwa kwa the way ambavyo anaonekana, kwa sababu Lizzo ni mnene. So body shaming, zile comments zinakuwaga ni nyingi sana, oh pungua, anza diet and there, kila mtu akizungumza la kwake. Inaonekana kwamba yalikuwa yamemchosha hayo mambo. So akawa ametangaza rasmi kwamba amequit masuala mazima ya muziki. So I don't know kama ni kweli imekuwa hivyo au ilikuwa ni hasira tu and then baadaye ata come through na kuendelea na muziki. Lakini hili swala pia lishawahi kutokeaga kwa wasanii wetu hapa ndani. Jay Melody mwaka jana alishtua sana watu baada ya kusema kwamba ameacha muziki. So watu wakajiuliza kwa nini? Hii ni kiki au imekuwaje? Lakini baadaye alikuja kurudi kwenye game na anaendelea kuachia magoma, and this year ametuahidi pia kwamba tutakutana na album. So mimi naona tumpigie simu Jay atuambie ni changamoto gani ama ni nini ambacho uwaga kinafanya mpaka wanafikia hatua ya kutaka kuacha mziki kama wasanii ama kugive up kwenye career ambayo wameitengeneza kwa muda mrefu.
Situation sio kwa ajili ya wasanii tu, hata watu wa kawaida wanapitia situation tofauti tofauti, kwa sababu tu wengi sana maisha yao yapo kwenye hivi mitandao, tukajua nini kinaendelea kwao. Lakini kwa wasanii inatokea kwa sababu wasanii pia wanapitia depression, wanapitia vitu vingi kwenye sanaa, changamoto nyingi, vitu ni vingi kiukweli. Sio kama eti hata hilo jambo limeisha, matatizo yangu yameisha, hajaisha, lakini nachojaribu kufanya ni kuendelea kupata ile peace of mind na kuendelea kufanya muziki kwa sababu naamini watu wananihitaji. Lakini hata kipindi nimesema na quit, watu wengi sana bado still walikuwa wanalalamika kwa nini tunafanya hiko kitu. Lakini pia hata nilipokuwa nataka kuquit nilikuwa sioni furaha zaidi ya furaha ambayo naipata kwa mashabiki zangu ninapoenda kwenye mashow, ninapokutana nao, watu wanapoomba picha zile, naona wako real, watu wanapobandika mapicha yangu kwenye mabajaji nini. Kwa love nilikuwa naiona sana kwenye mashabiki zangu. Kwa nikasema sina haja ya kuquit au na uwezo wa kujikaza niendelee kufanya kazi ya muziki. Changamoto ni nyingi, nisingependa kunotify kabisa kwamba ni changamoto gani direct, lakini kila mtu anapitia situation. Lakini pia kwa that situation ambayo nimetokea mpaka nikasema kwamba naacha muziki, kuna wakati mtu anajitahidi kujikaza, lakini kuna wakati unaona da nashindwa. Lakini pia sababu ya kutaka kufanya vile ni kwa sababu pia ya muziki, sio kwa sababu ya mambo yangu binafsi, ni kwa sababu pia ya muziki. Kwa hiyo nachoweza kusema watu wengi sana niliwakwaza that time, naomba wanisamehe, tuendelee kusikiza muziki mzuri wa Jay. Mimi nitaendelea kufanya kazi na kuendelea kupambana na hizo changamoto kama ilivyokuwa awali.
ST Bongo, nyumbani kwanza.